Hivi ulishawahi kuona kazi uliyoitaabikia alafu ile kazi ghafla iharibike mikononi mwako? Lazima utaumia sana. Ulishawahi kununua gari la bei mbaya la milioni 300, alafu ghafla lipate shida, liwe lisagike, lisibaki hata kipande cha kuweza kusaidia kulisaisha tena likabaki kuwa gari. Ndivyo Yesu anavyopata shida, kwa maana shetani anataka kulifanya kanisa lipofuke macho. Bwana atufungue macho kanisa, Bwana atupe kuona kanisa kwamba ni majira yetu ya kujiliwa. Roho ile ile iliyowatesa Wayahudi, wewe nikwambie, shetani ni yule yule, na shetani anaga mbinu mpya, mbinu ni zile zile, ni kama anaboreshaga tu. Kama vile alivyowaficha Wayahudi wasitambue majira waliokuwa wanaishi, ndivyo pia atafunika vizazi hivi. Ndivyo watu wengi watakaofika mahali pa kuona bado maisha yapo, bado kuna kuishi. Mpendwa, kuishi kwa kanisa sasa kuko ukingoni. Sio mwisho wa dunia. Bado dunia itaendelea kuwepo, watu wataendelea kuishi, na kibibilia watu wataishi zaidi ya miaka 1000 baada ya kanisa kuondoka. Bado dunia itaendelea kuwepo zaidi ya miaka 1000, lakini ikiwa kwenye mfumo mwingine tofauti na mfumo ulioko sasa. Kama Mungu atanipa neema ya kukueleza juu ya mifumo itakayoendesha dunia nyakati hizo, kanisa la Kristo litakapokuwa limeondoka, nitaongea na wewe. Itakuwa ni mifumo migumu sana, na yatakuweko mambo ya kutisha sana wakati huo. Hii neema unayoiona sasa ni kwa sababu kanisa la Kristo liko duniani. Kuna watu wanaishi kwa lifti za maombi ya watakatifu, lakini watakatifu wakiondoka, hii dunia itakuwa nyingine. Bwana asifiwe. Maana Mungu atakuwa amevunja mahusiano na dunia kwa muda, na hakuna chochote ambacho Mungu atafanya chema kwa mwanadamu baada ya kanisa kuondoka. Na baada ya kanisa kuondoka, dunia itaingia rasmi kwenye mfumo wa kishetani. Sasa hii shetani anafanya kazi kwa sehemu, hajawa rasmi sana kwa sababu yuko azuiaye na liko lizuialo, Biblia inasema. Hata hawa watakapoondolewa, lizuialo ni kanisa, azuiaye ni Roho Mtakatifu. Mara Roho wa Bwana atakapoondoka na kanisa litakapoondoka, dunia nzima itakuwa chini ya utawala wa kanisa 100%. Na utakuweko mfumo mgumu sana. Na Biblia inasema wanadamu watafika mahali watatafuta kifo na kifo kitawakimbia. Watatafuta milima iwaangukie na milima na yenyewe haitakuwa inajigusa wakati huo. Heri na baraka ni yule atakayekuwa amenyakuliwa, maana wakati wa msukosuko huo tutakuwa tumekaa na Bwana. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa leo nitazungumza na wewe kidogo juu ya viashiria vya siku za mwisho. Nachomshukuru Mungu ni kwamba Bwana hakuwahi kumwacha mwanadamu gizani bila kumpa maelekezo. Mwanadamu amepewa neema ya kutambua baadhi ya vitu ambavyo Mungu alitaka atambue. Na moja ya vitu ambavyo Mungu amempa mwanadamu kuvitambua ni juu ya viashiria vinavyoashiria nyakati za mwisho au wakati wa kurudi kwa Yesu. Na kanisa ni muhimu sana saa hii kuelewa. Na ninaomba uwe msomaji wa Biblia binafsi. Na ukisoma Biblia, jifunze kukompea kile Biblia inasema na kile unakiona duniani kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Biblia inasema tukiyaona yakitendeka tuchangamke, maana wokovu wetu umekaribia. Kwa lugha nyingine, lazima tuelewe kile Biblia inasema na tulinganishe na kile tunakiona kwa sasa. Kama hujui kulinganisha matokeo yaliyoko duniani na kile Biblia inaongea, unaweza ukabaki kwenye usingizi mkubwa sana wa kiroho. Lakini ukijua kukompea kile ambacho tunakiona, na nitakwambia mambo machache yaliyoko duniani kwa sasa ambayo ni viashiria mojawapo vya kutuamsha kama kanisa tukae macho. Mungu asifiwe. Kumbuka kuna kitu kimoja ambacho natakiwa kuelewa. Kitu ambacho Yesu hakutupa ni siku na saa.
Ukisikia mtu akikwambia Yesu anakuja Jumamosi, wewe usimwamini, ni mwongo. Hatukupewa siku, hatukupewa saa, lakini viashiria vya nyakati tulipewa. Bwana hakutuacha gizani moja kwa moja. Alitupa angalau majira fulani ambayo tukiyaona tujue kwamba okay, ni kipindi gani tunaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama vile hii dunia Mungu ameipanga kwa majira tofauti. Kuna majira ya masika, kuna majira ya kiangazi, kuna majira ya vuli. Na kwa kweli kwa mtu yoyote ambaye anajua umuhimu wa majira, hakuna mkulima anayelala wakati mashamba yanaandaliwa kwa kipindi ambacho mvua karibia inanyesha. Kila mkulima yuko macho. Kama unatumia trekta utaanza kuliweka vizuri kwa sababu ya kulima. Kama unatembea unatumia jembe la kukokotwa na wanyama, kama yuko mnyama ambaye hajafundishwa kulima na yeye itabidi aingie kwenye shule ya kufundishwa kulima. Kwa nini? Unajua majira unayoyaendea. Kila mtu anachangamka wakati akiyaendea majira fulani ya muhimu mbele yake. Na sisi kanisa tuna majira ya muhimu yako mbele yetu. Na kila mwana wa Mungu lazima achangamke rohoni, maana majira yetu yamekaribia mno. Salimia jirani yako, mwambie changamka, mwambie majira yamekaribia mno. Sasa unajua kama hujui dalili mawingu ya kiroho yanatandaje, unaweza ukafikiri ni kipindi cha kiangazi, kumbe ni kipindi cha masika. Kama hujui namna ya kufuatilia mawingu ya kiroho, maana unajua dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya Yesu pia na yenyewe ina mawingu yake, ina viashiria vyake ambavyo tukiviona tunajua okay, ni saa ya kukaa mguu sawa, maana saa yoyote tutajikuta tumenyanyuka tumeenda nyumbani. Salimie mwenzako, mwambie unaweza ukaamkia nyumbani siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalala ukaamkia mbinguni. Maana sisi hatuna mji udumu hapa. Hapo sio nyumbani kwetu. Hapa tuko stendi. Na ngoja nikwambie, ukiwa stendi, wala stendi sikupe shida sana. Maana unajua baada ya muda utafika mahala ambapo utakaa vizuri. Ukifika nyumbani kwako unakula kile unataka. Hata kama una majaribu makali namna gani, majaribu yasikuyumbishe, bado endelea kuwa na msimamo katika Kristo. Hiyo ni dhiki ya muda tu kulingana na kule unakoelekea. Tunayo faraja ya milele mbinguni. Mwambie mwenzako usikate tamaa unapokutana na vita vya kiroho. Haleluya. Wewe nikwambie, hata kama uko karibu na Yesu, kama pua na mdomo lazima ujaribiwe. Hakuna mtu yeyote mwenye safari ya kwenda mbinguni anayeweza kukwepa kitu kinachoitwa majaribu. Kama Yesu alijaribiwa, hakuna ambaye mwingine atakwepa kitu kinaitwa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya majaribu ni kukujengea misuli ya kiroho, sio kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wale watu ambao wakitunisha misuli inakuwa kama viazi, ili wajenge ile misuli wananyanyua machuma magumu magumu mazito mazito. Ukiona majaribu mazito mazito, sio kwamba yanakuangamiza, yanatengeneza misuli ya kiroho. Mwambie mwenzako, ona jaribu kama sehemu mojawapo ya kukuimarisha, sio sehemu ya kukuangamiza. Na ndio maana Biblia inasema tufurahi tunapoangukia kwenye majaribu mbalimbali. Unajua inawezekana kuna mtu mmoja Mungu anamsaidia hapa uwanjani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii dhiki tu ndogo ya muda mfupi inatupa heshima ya milele mbinguni. Kuna mtu ninaongea naye. Okay, tusome tena kile kitabu cha Warumi sura ile ya 13 mstari wa 11 na ule wa 12. Ni juu ya uamsho na nyakati za mwisho. Leo ukisikia uamsho maana yake ni ndani ya kanisa. Aliyoko nje hajazaliwa licha amke alale. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Warumi sura ya 13 mstari ule wa 11 na ule wa 12. Biblia inasema, naam, tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza Na kuzivaa silaha za nuru. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna maneno ya muhimu sana hapa ambayo tatamani tuyaangalie kwa siku ya leo juu ya kujua wakati. Anasema tukijua wakati. Changamko liko kwenye kujua wakati. Kama hujui wakati, unaweza ukaendelea kulala. Paulo anasema tukijua wakati, kwamba kwa kujua wakati unatupa kuamka kwenye usingizi fulani ambao ungeweza kutukamata. Taongea na wewe mambo fulani ambayo yatakusaidia. Karibu na Yesu kurudi, karibu na Yesu kuja kulichukua kanisa, mamlaka ya giza itanyanyuka kwa kiwango kikubwa sana kutaka kulishambulia kanisa. Na moja ya eneo litakaloshambuliwa ni watu kukosa userious wa mambo ya kiroho. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Ngoja nikwambie, huwezi lala kama uko serious na mambo ya kiroho. Moja ya vitu ambavyo adui atafanya ni kufanya mashambulizi kwa wale ambao wamekwisha kumponyoka na wamekimbilia kwenye ufalme wa Mungu. Unajua adui hana vita sana na watu ambao wako upande ambao sio wa Mungu. Atakuwa na vita sana na wale watu ambao wamekwisha kumkimbia. Na moja ya kitu atakachotuma ni hali fulani ya watu kuwa na usingizi wa kiroho. Na moja ya kitu atakachotumia ni kitu kile kile alichokitumia wakati wa Wayahudi. Wayahudi walilala na hawakuweza kumpokea Yesu alipozaliwa kule Israeli kwa sababu walilala kipindi ambacho walitakiwa wawe macho. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakuweza kumpokea. Kama vile atakavyokuja kwa ajili ya walio wake wanaoitwa kanisa, na baadhi ya wengine watashindwa kumpokea. Kwa nini? Watakuwa wamelala. Na nini kinasababisha usingizi? Kwa sababu ya kutokutambua majira walionayo. Paulo alisisitiza sana eneo la umuhimu wa kujua wakati. Anasema mkijua kuwa wakati wa kuamka katika usingizi umewadia, maana wokovu wetu uko karibu kuliko tulipoanza kuamini. Wewe nikwambie, kama wakina Paulo waliona wokovu uko karibu, sisi tunaweza tukasemaje sasa? Kama wakati ule walikuwa wanaona ujio wa Yesu uko karibu, kutoka Paulo mpaka sisi ni miaka mingapi? Wewe nikwambie, sisi hatuwezi kusema uko karibu, ni kama tunasema saa imekwisha. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Msalimie jirani yako wa karibu, mwambie saa imekwisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu wa kuelewa majira. Na kati ya kitu kinachomhuzunisha Bwana ni kuona kwamba watoto wake hawajui kipindi wanachoishi ni kipindi cha aina gani. Shida ile ile iliyompata Yesu alipokuwa akitembea pale Yerusalemu, hiyo shida inampata Yesu moyoni kwa sasa, kwa sababu haoni kanisa likiwa limechangamka kwa kiwango linavyotakiwa kuchangamka. Wewe nikwambie, ukitaka kujua kanisa limelala, zunguka, tembea, uone mikutano ya kiroho ya nchi ni mingapi. Maana yake kanisa limestaafu kwenye mavuno. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Okay, huko nitaongea siku za huko mbele. Tutakapoongea juu ya dalili ya mahali ambapo uamsho unahitajika. Nataka nikwambie ukweli, kanisa la Tanzania linahitaji uamsho. Kuna usingizi huko Tanzania wa kanisa la Tanzania na hatujui kwamba tumelala. Unajua aliyejua amelala ataamka. Ambaye amelala na ajua amelala hata kaa amke. Msalimie mwenzako mwambie hivi umeamka au umelala? Okay, muulize kuanzia Januari mpaka leo ana watu wangapi amewaleta kwa Yesu? Ndio utajua amelala au ameamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Wewe nikwambie, Yesu Biblia inasema atakaporudi atakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu, sio sawa sawa na wokovu wake, sawa sawa na kazi yake. Mbona umepoa? Unatafakari una watu wangapi ambao umewaleta kwa Yesu kwa mwaka huu? Msalimie jirani yako, mwambie una watu wangapi umemletea Yesu leo? Bwana asifiwe. Hivi unaelewa nini kimekufanya ubaki duniani? Wewe nikwambie, hakuna mtu yeyote amebaki duniani baada ya kuokoka ila ale ugali. Ugali ni sehemu ya kutusaidia tuendelee kuishi. Lakini shabaha ya kuwepo duniani baada ya kuokoka sio kwamba kule mbinguni hatuna nafasi ya kwenda kukaa. Paulo alijua hilo. Paulo akasema kukaa kwangu duniani ni matunda ya kazi. Unajua alifika mahali mpaka akakataa kuoa ili asije akakawa na mtu wa pili wa kumshika shati wakati anataka kukimbia. Akafika mahali akapaki ndoa. Sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kuoa, alijua kile kilichomweka duniani akanyookea hicho mpaka mwisho. Na alipofika kwenye kitabu cha Timotheo akasema, mwendo nimemaliza, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Mwanaume alijua kilichomweka duniani. Hebu muulize mwenzako, mwambie unajua kilichokuweka duniani? Watu wengi wako huku duniani wanafikiri wamewekwa tu ili wale, wamewekwa tu ili walale, wavae vizuri. Mpendwa, hiyo tu ni ziada. Shabaha ni kumletea Yesu matunda. Na wewe nikwambie, ukitaka Mungu akutunze, peleka matunda mbinguni. Mtendakazi anastahili posho. Msalimie mwenzako, mwambie wokovu haulipi, kinacholipa ni kazi. Wokovu ni neema. Sema wokovu ni neema. Ukitaka Mungu akufurahie, peleka matunda mbinguni. Kuna mtu nimeongea naye. Okay, turudi kwenye nyakati na majira. Hapo nitakuchokonoa siku nyingine kama Mungu atanipa nafasi. Maana watu wengi wa Mungu hawafanyi kile Mungu alichowawekea duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Umuhimu wa kujua wakati. Hicho ndicho Paulo alichotaka kuongea sana na wana wa Israeli, kwamba Mungu ametupa dalili na hizo dalili ziko kwenye nyakati. Nyakati za mwisho zilianza kuhesabiwa tangu lini? Ndio maana nimekuambia kama wenzetu walisema wokovu umekaribia, basi sisi tunasema masaa yameisha. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, tasoma hapo kidogo ili ujue siku za mwisho zilianza kuhesabiwa tangu lini. Tangu lini? Haleluya. Na hapo ndipo tutakapoongelea sana nitakapoanza kuongea juu ya uamsho. Anasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 19. Anasema itakuwa siku za mwisho. Angalia, anaongea juu ya siku za mwisho. Asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Hiyo ni kwa ajili ya uamsho. Hapo ndipo nitakapoongelea sana. Lakini leo sitaongelea sana hapo. Na wana wenu na binti zenu watatabiri. Lengo ni kwa ajili ya kuzalisha kizazi cha watumishi. Anasema na vijana wenu wataona maono. Vijana oe. Vijana, Bwana asifiwe. Anasema na vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Naam, siku zile tawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Anasema nami nitatoa ajabu na katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Nachotaka nikuonyeshe, siku za mwisho zilianza kuhesabiwa tangu siku ya Pentekoste. Kuanzia Pentekoste mpaka leo tuko kwenye kitu kinachoitwa siku za mwisho. Lakini kuna kitu kinaitwa majira ya mwisho kabisa, ndio haya tulionayo. Kulikuwa kuna siku za mwisho ambazo zilianza kuhesabiwa kuanzia hapo ambapo Petro anaongea kwamba itakuwa siku za mwisho, alikuwa anaongea juu ya siku ile ya Pentekoste baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Anawaambia watu hiki ni kipindi cha mwisho, na kile Yoeli alichotabiri ndicho hicho kimetokea, kwamba siku za mwisho Roho wa Bwana atamwagwa. Tunatarajia kumuona Roho Mtakatifu makanisani kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Kuna mtu ninaongea naye. Yesu hawezi kulichukua kanisa likiwa dhaifu, maana kinyonge hakitaingia mbinguni. Lazima Bwana atalijilia kanisa kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Wewe nikwambie, kama hujui kusoma alama na nyakati za majira, unaweza ukafika mahali kipindi hiki ukamkosea Mungu, maana utaenda kumuona Roho Mtakatifu akitenda kazi kwa viwango ambavyo havijawahi tendeka kwenye kizazi kingine. Maana utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu mwingine wowote uliotangulia wa kanisa. Bwana ataenda kuliinua kanisa kwa uwepo mkubwa sana na mtembeo mkubwa sana. Biblia inasema kutakuweko na ishara na maajabu kutoka mbinguni kuja duniani. Utaona miujiza isiyotendeka ikitendeka, utaona neema kubwa ikiinua watumishi wa kike na wa kiume. Wanawake watainuliwa, wanaume watainuliwa, na wote litakuwa jeshi kubwa la kuipeleka injili ya mwisho kwa ajili ya kuandaa jeshi kubwa litakaloingia kwenye ufalme wa Mungu. Hebu gonga na mwenzako mwambie, na wewe Bwana anakutarajia. Bwana asifiwe. Na namshukuru Mungu kwenye huo upako hajatengwa mtu yoyote. Amesema wanawake watakuwepo na wanaume watakuwepo. Nilikutana na mtu mmoja akasema mwanamke haruhusiwi kuhubiri. Nikamwambia kama amepewa upako atafanya nao nini kama sio kuhubiri? Nakwambia Mungu atainua wanawake na wenyewe watachapa kazi. Kama uko na mwanamke na mtu wa mgonge, mwambie na wewe Mungu anakuhitaji. Haleluya. Haleluya. Usishangae ukaona wanawake wakikusanya umati wa mkutano wa nje, ni mama anaunguruma kama simba, yuko uwanjani anaichapa kazi ya Bwana barabara. Maana huo ni unabii wa siku za mwisho. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Alafu Bwana anasema vijana watakuwa na maono. Vijana sio maono ya kuoa na kuolewa, ni maono ya kuchapa kazi. Halo. Kuna mtu ninaongea naye. Okay, hapa nitapaongelea kule mbele. Fungua tena Biblia yako. Ukiona vijana hawashuhudii wamelala, wakishaguswa na Roho Mtakatifu, wala utawaambia wakashuhudia, utawakuta sokoni, utawakuta kwenye kona za barabara, utawakuta mahali popote watu wawili watatu wamekaa, wanaanza kuchapa injili. Ukiwaona hivyo, elewa huyo kijana yuko sawa sawa. Lakini ukiona kijana anang'ang'ana na kiti cha kanisa tu atoke hapo, ana shida huyo. Lazima maono yazaliwe. Mwambie mwenzako lazima uzaliwe kwa neema ya Kristo ndani yako, uwe na maono. Kama uko na kijana mwambie amka. Mbona muamshani hapo? Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inazungumza juu ya nyakati. Hicho ndicho ninachotaka kukazia kidogo leo, juu ya umuhimu wa kutambua nyakati, kwamba wakati ndio unaokupa kuelewa nini kinaendelea. Na Bwana Yesu alipokuwa huku duniani ilimpa shida sana kwa Wayahudi, maana Wayahudi walikuwa wanajua sana kujua majira ya kidunia, lakini walishindwa sana kusoma majira ya kiroho. Lazima tujue namna ya kuyasoma majira ya kiroho, wapendwa. Na huwezi kuyasoma majira ya kiroho barabara kama una neno la Mungu ndani yako la kutosha. Neno la Mungu kazi yake ni kukuambia kile Bwana ameongea ndio hiki kinaendelea sasa. Hivi kuna mtu inaongea naye? Kitabu kile cha Luka 12 kuonyeshe madhara ya kutokutambua nyakati. Luka 12. Nitaomba watumishi wa Mungu hapo mnisaidie kusoma, maana hapo ninashindana na upepo ukinisaidia kufungua kila ninapofunga. Naona upepo unanisaidia kufungua ukurasa ambao sio wenyewe. Kitabu kile cha Luka 12.
Luka 12 mstari wa 54 na 56.
Yes.
Tunaongelea juu ya umuhimu wa kutambua nyakati. Paulo anasema mkijua wakati.
Yes. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo.
Ndio.
Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya?
Enyi wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anaongea na Wayahudi. Unajua Yesu alipokuja duniani alikuja kwanza kwa ajili ya Wayahudi. Baada ya kufa na kufufuka, kifo na kufufuka kwa Yesu ndio kikatupa na sisi mataifa kuwa na neema. Lakini wakati ule neema ilikuwa ya Wayahudi peke yao. Ndio maana yule mama Mkananayo alipoenda kwa Yesu akamwambia nina mtoto mgonjwa, akamwambia siwezi toa chakula cha watoto nikampa mbwa. Mataifa walikuwa hawana fungu wakati ule. Na Yesu alipokuja kwa Wayahudi kuna kitu kilimpa shida. Na akawaambia wasi, akawaambia mbona mnajua kuutambua uso wa dunia? Mkiona hali fulani mnasema mvua itanyesha, na kweli itanyesha. Na mkiona hali fulani mtasema ni wakati wa joto, na inakuwa hivyo. Lakini mbona hamjui kuyasoma majira haya? Ndicho kilichomsumbua, kwamba wako kwenye majira ambayo walitakiwa wawe wanayajua, lakini yale majira hawakuweza kuyajua. Na kwa sababu hawakuweza kuyajua, fungua kile kitabu cha Luka ile sura ya 19 mstari ule wa 41. Kutokutambua majira ya Wayahudi kuliwagharimu sana. Anakuambia ukweli, kuna watu kitawagharimu sana kama hujui majira tulionayo. Mpendwa, unaweza ukaendelea katika maisha ya hapa duniani na ukaendelea kuishi unavyotaka kuishi, lakini itakugharimu sana siku moja. Kwa sababu Yesu atakapokuja na akaondoka, na wewe mmojawapo ulikuwa una hamu kubwa ya kwenda mbinguni na ghafla ukabaki, unajua utafedheheka sana. Lakini unajua kusikitika wakati huo hakutakusikia wala hakutakusaidia. Ni heri uchangamke sasa, maana ukichangamka sasa inakupa uhakika wa baada yako kuwa njema mbele za Bwana.
Yes.
Kitabu cha Luka sura ile ya 19 41 mpaka 44. Na tutaka nikuonyeshe ni kwamba usipoelewa majira, usipoelewa nyakati zilizoratibiwa na Bwana, itakugharimu sana baada ya hayo majira kupita.
Luka 19 mstari wa 41 hadi 44.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo hata wewe yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapojenga boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akawauliza, mnajua kuusoma uso wa nchi? Unajua kuna watu hata kama ni wazee atakwambia hili wingu ni la mvua. Likitanda wingu lingine anakuambia hili wala sio la mvua, endelea na kazi yako. Lakini unajua wanajua kuusoma uso wa nchi. Kuna watu wanaweza kukwambia hii mvua sio ya kwetu, ya kwetu inatokeaga hapa. Wanajua kuusoma uso wa nchi. Na Biblia inasikitika. Mbona anasikitika? Anasema kama mnajua kusoma uso wa nchi, kwa nini hamjui kusoma uso wa kiroho? Kwa nini hamjui kuelewa maisha ya kiroho na nyakati zilizopo? Wayahudi walifika mahali hawakujua majira yale waliokuwa wanaishi. Na Bwana alipofika akiwa na msafara, maana Bwana alikuwa anatembea na watu wengi wanaomfuata kwa ajili ya ile neema ya Mungu iliyoko juu yake. Yesu akiwa na msafara anaelekea Yerusalemu, anakaribia mji kama vile unataka kukaribia kikachichi, ghafla akaanza kulia. Unajua unaweza usimuelewe Yesu kwamba tulikuwa tunaongea vizuri sasa hivi tulikuwa tunaongea unatusemesha, ghafla unalia. Unajua inawezekana walimshangaa Yesu kweli kwamba Yesu, haya machozi yanatoka wapi? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri tu, mbona umekaribia hapa Yerusalemu ghafla ukaanza kulia?
Unajua Yesu anasikitika. Na kinachomsikitisha ni kuona hali iliyokuwepo na namna ambavyo wale watu hawakujua yale majira yaliyokuwa mbele yao. Mpendwa, usipoelewa majira, huwezi faidi yaliyoko ndani ya majira hayo. Chochote cha kimungu, Mungu ameratibu kila kitu kwenye nyakati na majira. Usipojua majira, unakosa fursa iliyoko ndani ya majira. Wana wa Israeli, Bwana alipofika pale akasema light. Unajua mtu akikwambia light, maana yake ni kama anaongea kwa namna ya masikitiko kwamba hicho kitu ungetakiwa uwe nacho, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hicho kitu huwezi kuwa nacho. Anasema laiti mngelijua sasa yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni penu. Wewe nikwambie kitu ambacho shetani alifanya kwa Wayahudi, aliwapofusha wasielewe majira. Na nakwambia ndicho kitu kuzimu inafanya mpaka sasa, na yenyewe pia inapofusha kizazi hiki kisielewe majira yaliyopo. Hata nikwambia mwana wa Mungu, funguka macho. Wewe unayenisikia popote, ukiwa kwenye nyumba yako, hata kama hujaja uwanjani, lakini injili inakufikia, ni wakati wa kufunguka macho, maana tuko kwenye majira ambayo sio majira ya kawaida, ni majira ambayo Bwana anawakusanya walio wake. Karibu Bwana anakuja kuwachukua. Na hili jambo limefichwa machoni pa watu wengi. Na ndio maana ukihubiri injili kama hii, kuna watu wanaona kama watu wanacheza. Mpendwa, tuna kazi za kufanya kama ulivyo nazo, lakini tumeahirisha kila kitu kwa sababu Bwana anaaja na wewe. Bwana anakutafuta wewe. Bwana anakutafuta unayenisikia. Ukiwa kwenye nyumba yako, hii injili inakufikia. Na siku ya mwisho Bwana atakwambia tulituma mkutano Kikatiti, tukasikia. Mungu atakwambia unaisikia hii sauti? Hii sauti ulisikia Kikatiti? Utasema nilisikia. Utasema ulifanya nini? Niliona ni ya kawaida. Biblia inasema siku za mwisho injili itahubiriwa kwa kila mtu, sio kila mtu aokoke, iwe ushuhuda. Hawataokoka wote, lakini itakuwa ni ushuhuda, ili Mungu akimhukumu kila mwanadamu amhukumu kwa haki. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu ninaongea naye. Na ndio maana spika kama hizi hazihudumii watu walioko uwanjani, zinahudumia mtu aliyoko sokoni, zinahudumia mtu anayeuza dukani, zinahudumia aliyoko barabarani, ili kila sikio lisikie kwamba Yesu amehubiriwa Kikatiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anasema, kwa nini mmefichwa haya majira? Alisikitika sana, akalia sana. Kwa hiyo ungeweza kumkuta Yesu saa hii, yamkini Yesu naye analia kwa ajili ya kanisa lake. Kumbuka Yesu alikuwa hajafa wakati ule. Saa hii Yesu amekufa, anajua maumivu aliyoyapata kwa ajili yetu. Anapoona wale wa kwake wanaishi kiolela, na kuambia Yesu ndani yake ana maumivu. Hivi ulishawahi kuona kazi uliyoitaabikia, alafu ile kazi ghafla iharibike mikononi mwako? Lazima utaumia sana. Uliwahi kununua gari la bei mbaya la milioni 300, alafu ghafla lipate shida, liwe lisagike, lisibaki hata kipande cha kuweza kusaidia kulisaisha tena likabaki kuwa gari. Ndivyo Yesu anavyopata shida, kwa maana shetani anataka kulifanya kanisa lipofuke macho. Bwana atufungue macho kanisa, Bwana atupe kuona kanisa kwamba ni majira yetu ya kujiliwa. Roho ile ile iliyowatesa Wayahudi. Wewe nikwambie, shetani ni yule yule. Na shetani anaga mbinu mpya, mbinu ni zile zile, ni kama anaboreshaga tu. Kama vile alivyowaficha Wayahudi wasitambue majira waliokuwa wanaishi, ndivyo pia atafunika vizazi hivi. Ndivyo watu wengi watakaofika mahali pa kuona bado maisha yapo, bado kuna kuishi. Mpendwa, kuishi kwa kanisa sasa kuko ukingoni. Kuishi kwa watu wa dunia kupo, lakini kuishi kwa kanisa, mpendwa, kama ni mtakatifu endelea kujitakasa. Kama ni mwana wa Mungu, ishi maisha ya kumcha Bwana. Tuache maisha ya michanganyo. Wewe waambie, ukiwa mweupe uwe mweupe, ukiwa mweusi uwe mweusi, hakuna katikati. Kama ni wa Mungu uwe wa Mungu, kama ni wa dunia uwe wa dunia.
Angalau tujue kwamba huko duniani tuwakutafute. Unajua mtu ambaye yuko kwenye maigizo ya kiroho huwezi kumhubiria, maana unafikiri yupo, lakini akiwa duniani utamhubiria. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie kama umeamua kukaa kwa Yesu zama. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akalia. Kilichomlisha Yesu ni nini? Hawakutambua majira. Okay, ngoja nikuonyeshe kidogo viashiria vya majira ili ujue ni majira gani tulionayo. Nataka nikupe kidogo viashiria. Nina dakika chache za kukupa viashiria. Haleluya. Kiashiria cha kwanza, roho ya mpinga Kristo itakuwa wazi sana. Sijasema mpinga Kristo, nasema roho ya mpinga Kristo. Moja ya kiashiria ambacho kanisa linatakiwa lijue ni kwamba roho ya mpinga Kristo karibia na Yesu kurudi itakuwa wazi sana. Japo mpinga Kristo hawezi kufanya kazi, lakini roho yake inafanya kazi. Wana wa Mungu tuko pamoja. Wana wa Mungu tuko pamoja. Wajua, ngoja nikwambie kitu ambacho hujui na watu wengi hawajui. Mpinga Kristo amezaliwa, ana miaka karibia 60 duniani. Ni mtu ana miaka karibia mingapi? Karibia 60. Na yuko akijiandaa. Nitakwambia juu ya ulimwengu mpya. Kama una smartphone, ingia kwenye Google. Google, andika tu New World Order, alafu Google uone, utaona maandalizi yote ya vikao vya kuandaa ulimwengu unaokuja mbele. Ule ulimwengu dini itakuwa moja, sarafu itakuwa moja, na itakuwa na chini ya huyo jamaa. Na utaona marais wa nchi, utaona watu wakuu wa dunia hii wakifanya vikao, wanataka kuandaa ulimwengu mmoja. Nimefuatilia hivyo vikao nikashangaa sana. Nikasema kumbe tuko kwenye ukingo namna hii. Kumbe tuko kwenye mahali pa kona ya ajabu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe nikwambia mpinga Kristo atakapoanza kazi duniani, ataweka dini moja yote. Hakutakuweko na dini ya Kikristo wala ya Kihindu wala dini zingine. Alivyo jeuri ataweka dini moja. Atakayekataa kwenye hiyo dini moja atawekwa katika mkondo fulani wa mateso makali. Na hakutakuwepo kununua wala kuuza. Sarafu itakuwa moja dunia nzima. Maana atakuja kutatua swala la uchumi na atatawala kupitia uchumi. Na atafika mahali atasema ili uchumi uweze kufanana lazima dunia nzima iwe na sarafu moja. Hakutakuwepo na paundi, hakutakuwepo na dola wala shilingi. Atakuwepo pesa ambayo yeye ndiye atakayekuwa anaisimamia, na itakuwa na picha yake, na itakuwa na jina lake. Na jina lake ukiliandika kwa namna ya namba utapata namba 666. Na kama unafuatilia mitandao, saa hii kule Marekani kuna kanisa washirika wake wanapigwa namba 666. Na huyo mchungaji anajitamba kweli. Nilipata habari za huyo mchungaji nikamfuatilia. Nikafuatilia na washirika wanawekewa namba 666 kwenye kipaji cha uso, wengine kwenye shingo, wengine kwenye mkono, na wanafurahia tu. Nikasema kutokusoma maandiko ni kitu kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hakutakuwepo kununua wala kuuza. Jamaa atakuwa ameweka uchumi hapa, na atakuwa ameweka siasa zote za dunia ziko mkononi mwake. Wewe huu umoja wa Ulaya uangalie vizuri, ndio zile pembe 10 zinatengeneza mazingira ya huyu jamaa aje atawale. Na Biblia inasema karibia na kuja kutawala, Kuna mataifa fulani yataondoka. Angalia katika Umoja wa Ulaya, Uingereza inataka kujiondoa. Watu wengine wanaona ni jambo la kawaida. Ni moja katika zile pembe tatu zitaanguka ili mpinga Kristo atokee. Ngoja nisikupeleke mbali sana. Unajua kuna watu wengine hawafuatilii. Kazi yao ni kuimba tu. Soma Biblia, compare na dunia. Ukiona dunia inaelekea, soma Biblia. Ramani yetu ni Biblia. Tunasoma Biblia, alafu tunaona tunachoendelea. Tunasoma Biblia, tunaangalia kinachoendelea. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya muda sintaweza kusoma maandiko mengi, lakini wacha niongee, maana wale wasomaji wa Biblia watajua naongea Biblia. Yesu alisema karibia na yeye kurudi. Biblia inasema jambo la kwanza kutoka kwako na matetemeko ya nchi. Umesikia tetemeko Haiti, umesikia matetemeko Indonesia, umesikia matetemeko Japan, umesikia matetemeko India. Wewe uliookoka, changamka mpendwa. Hiyo ni Biblia imesema kwamba karibia na Bwana kuja, matetemeko yatatokea mahali mahali. Kwani hilo lililotokea hapa kwetu kanda ya ziwa kule? Najua unaweza kusema unajua ni hali tu ya miamu. Sayansi itaingia. Hakuna sayansi. Kwa wana wa kiroho tunajua hiyo sio sayansi. Hiyo ni viashiria. Ni kile baba yetu amesema. Kuna mtu ninaongea naye. Ukisoma Biblia, Biblia inasema pepo zitavuma kutoka baharini. Wajua wamekuja wameita tsunami, wamekuja wameita Katarina, watakuja wataita majina yote. Lakini wasomaji wa Biblia tunajua sio Katarina, tunajua sio tsunami, tunajua ni moja ya viashiria. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Bwana asifiwe. Biblia inasema siku za mwisho mpinga Kristo kupitia roho yake atainua manabii wa uongo. Mpendwa, manabii wa uongo wamezagaa kama njugu. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Niliangalia mchungaji mmoja analisha washirika majani na wanadamu wanakula majani South Africa. Mmoja anakuja, jamani, anamwombea mtu, anampiga tumboni teke. Tena alikuwa ni mama. Eti anamtoa pepo. Unatoa pepo kwa teke. Nikaangalia vitu vingine nikasema, Bwana Yesu, mbona injili imeingiliwa namna hii? Akaniambia sio kuingiliwa, soma Biblia, ni nyakati zimewadia. Nikajua okay, Biblia haiwezi kusema uongo, lazima manabii wa uongo wawepo. Lakini nataka nikwambie pia wa uongo wakiwepo na wa kweli wapo. Wewe nikwambia hakuna uongo kama hakuna ukweli. Hivi kuna mtu naongea naye? Wakiweko manabii wa uongo wa kweli wapo, wakiweko mitume wa uongo wa kweli wapo, wakiweko wachungaji wa uongo wa kweli wapo, wakiweko walimu wa uongo wa kweli wapo. Chochote kile huwezi kukikombea kwamba ni cha uongo au ni cha kweli mpaka kiweko kingine kinachopingana. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Na mara nyingi manabii wa uongo hawahubiriki injili ya kwenda mbinguni. Na mara nyingi huwa hawawezi kusalisha watu sala ya toba. Utaona miujiza mikubwa ikitendeka, lakini sio watu kuelekezwa mbinguni. Maana nabii wa uongo hana huduma ya upatanisho. Lazima nabii wa kweli au mtumishi wa kweli awalete watu wapatane na Mungu. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Na mara nyingi injili zao ni za kumpetipesi mtu. Unaenda kufanikiwa, unaenda kupata magari, unaenda kujenga nyumba nzuri. Mpendwa, kupata magari ni sawa, nyumba nzuri ni sawa, lakini mbingu kwanza. Sema amina. Sema amina. Mpendwa, Yesu akirudi, haya magari tulionayo tutawaachia, mtaendesha sana. Alo, hatutaenda na haya. Kuna magari ya mbinguni, yale ya kule mbinguni ni ya moto, yaliyokuja kumchukua Elia, ndio tutakayoondoka nayo. Haya tutayaachia huku.
Hivi kuna mtu naongea naye, ile nyumba yako nzuri utaacha, lakini nataka nikwambie, angalia kiroho chako kwanza. Lazima kwanza maisha ya kiroho tuyape kipaumbele, ya dunia ndio yafuate. Ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Lazima kanisa tujue kipi ni kipaumbele, maisha ya rohoni kwanza. Msalimie jirani yako, mwambie elewa nyakati tulizo nazo. Mtazame tena, mwambie elewa nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na vita mahali mahali. Angalia machafuko yaliyoko duniani ya vita kila mahali. Na saa nyingine Mungu ametujalia neema, utakuta wanajeshi wetu saa nyingine wako mahali wakilinda usalama. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu dunia iko kwenye hatua ya kutimiza unabii wa siku za mwisho. Na mpendwa, kutakuwa na njaa. Biblia inasema kutakuwa na njaa. Baada ya muda unaweza ukaona hali fulani ya watu kula mlo mmoja, wala usije ukaongea ukasema sijui ni nini, sijui ni nini. Mpendwa, hakuna kitu kingine zaidi ya kutimiza unabii. Biblia inasema kutakuwa na tauni, kutakuwa na magonjwa. Ndio maana magonjwa mengine yanazuka hayana dawa. Ukiyaona hayo mpendwa, changamka. Halo, msalimie mwenzako, mwambie hatukupewa siku wala saa, lakini tunaviashiria. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Kuna mtu nimeongea naye? Kuna mtu nimeongea naye? Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na watu kupenda hela. Mpendwa, watu wanapenda hela sio mchezo. Mtu yuko tayari atoe roho ya mtu lakini awe na hela. Nenda makanisani, angalia ibada za katikati ya wiki na ibada za Jumapili. Jumapili zina sheni. Katikati ya wiki utawakuta watu watatu wanne ndio wako kanisani. Wanatafuta nini? Hela. Mpendwa, nikwambie, Biblia inasema tukiyaona haya, sema tukiyaona haya tuchangamke. Sikwambie kutafuta hela ni mbaya, lakini kama unatafuta hela na kiroho kinapoa, kuna shida hapo. Tunafanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kama roho zetu zinavyofanikiwa. Lazima ukifanikiwa kimwili na kiroho ufanikiwe. Mpendwa, hakuna namna kiroho kinaweza kikaanguka kama hizo baraka zimetokana na Mungu. Ukiona baraka inakuja mkononi na kuondoa kwa Yesu, nyuma ya hiyo baraka jamaa yupo. Bwana akikubariki utaendelea kumcha Bwana kama Ayubu, utaendelea kumcha Bwana kama Ibrahim. Walikuwa ni matajiri walioendelea sana, lakini bado walimcha Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie jihadhari, ni siku za mwisho. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Mpendo, wakati tunavyoelekea ndivyo watu wanavyozidi kufika mahali mpaka ukute saa nyingine mtu anakusaidia. Ukiona mtu anakusaidia kipindi hiki, huyo mtu ana Mungu. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Saa hii kila mtu anakufa lake. Saa nyingine hata ndugu kwa ndugu, mpaka ukute ndugu anamsaidia ndugu, ana neema. Kwani hayo huyaoni wewe? Bwana asifiwe. Upendo utapoa. Hivyo vyote ukiona usilaumu ukasema jamani, mbona mwanangu ameniacha, nimemsomesha kwa gharama, si amepata kazi, anikumbuke hata kwa chumvi wala. Mpendwa, akikukumbuka msifu Mungu, akikusahau muombe. Ni siku za mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu wa kuzaliwa, unaweza ukakaa miezi mitatu hujapigiwa simu na ndugu wa kuzaliwa. Usiwalaumu, ni wingu la siku za mwisho. Wewe ukitazama tu changamka rohoni. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona hayo changamka rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Muda wangu umeisha, naomba tusimame. Karibu hapa mbele tuombe. Nimezungumza juu ya wakati na juu ya viashiria vya wakati.
Karibu hapo mbele tuombe. Mambo mengi unayoyaona yakitokea duniani, mengi sana ni kama yanatafsiri juu ya kile ambacho Biblia imesema. Wana wa Israeli hawakujua nyakati kwa sababu walikuwa hawapitii sana yale Mungu aliyoyaongea. Yesu alitabiriwa kwamba atazaliwa, kama vile Biblia imetabiri kwamba Yesu atarudi mara ya pili kulichukua kanisa. Lazima tujue namna ya kuzilinganisha nyakati tulizonazo na kile Bwana amenena. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusogee karibu tuombe pamoja. Tuoka kule kule mbali, karibuni tu. Huu mkutano ni wa kwetu wote, karibuni. Ni wakati wa Yesu kurudi. Kanisa, Yesu amekaribia mno na amekaribia kweli. Kila mara anapoongea na mimi, moja ya kitu anachonisisitiza, likumbushe kanisa langu juu ya kurudi kwangu. Ameongea na mimi mara kadhaa. Ujio wa Yesu uko karibu kuliko tunavyoweza kuhubiri wahubiri kwa sasa. Hatuna lugha ya kuweza kuongea ili ujue ujio wa Yesu umekaribia namna gani. Lakini Yesu yuko karibu mno. Ni wakati wa watakatifu kuchangamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako
Neema yako Bwana
oh yanitosha.
tosha, neema yako
Hebu inua mikono yako mwabudu Bwana.
yanitosha,
Neema yako
neema yako Bwana
yako Bwana oh yanitosha,
tosha,
neema
neema yako Bwana
na nguvu zako
na nguvu zako Bwana
zanitosha,
tosha, nguvu zako Bwana zanitosha,
na nguvu zako Baba, na nguvu zako zako Bwana zanitosha, na nguvu zako
nguvu zako Bwana zanitosha, zako Bwana zanitosha,
E Baba, upendo wako wako Bwana uone.
upendo wako Bwana wanitosha,
Hallelujah. Jesus.
upendo wako Bwana wanitosha,
Upendo wako
upendo wako Bwana wanitosha, upendo wako
Bwana uone. Upendo Hebu wote tuinue mikono yetu mbele za Lord Jesus. Lord Jesus. Makorobo shatarabus. Lekebo koseketata. Lekebo sokorobosa. My Lord. Shakamaindo loboseta. Najua uko katika uwanja huu, maana ulishaalikwa kwa maombi. Ulishaalikwa Bwana kwa siku kadhaa, watu wakiombea mkutano huu, tukilia mbele zako juu ya watu wako wa Kikatiti na wa maeneo mengine watakaohudhuria katika uwanja huu. Baba, ninajua ni mkutano wa uamsho kwa watoto wako, ni mkutano wa kuinua jeshi kubwa Kikatiti Meru kwa ajili ya ufalme wako. Bwana, tujalie neema kila aliyoko katika uwanja huu na aliyoko kwenye nyumba yake anayetusikiliza, mpe neema ya kutambua majira haya. Israeli walishindwa maana hawakutambua majira ya kujiliwa kwao, na kanisa litashindwa pale litakaposhindwa kutambua majira. Baba, fungua macho. Adui alifunga macho ya Wayahudi, ninaomba asifunge macho ya kanisa. Ninaomba kwa ajili yako, ninamwomba Kristo kwa ajili yako, wewe ambaye ndani yako una tumaini la kwenda mbinguni, wewe ambaye ndani yako umeshaamua kwamba mimi safari yangu ni ya kwenda mbinguni, Bwana akushike mkono. Lekabobobosheta rekechecheche, ninakuinua kwa Bwana. Bwana akukumbuke hata kama ulikuwa umefika mahali umechoka kiroho, Bwana yaimarisha magoti yako tena. Inawezekana kuna mapito umepitia naye akakutafuna nguvu za Mungu ndani yako. Kuna mahali umekuja umepita, hali ya kiroho ikavuliwa ndani yako. Bwana akuvike tena. Bwana aachilie neema mpya juu yako. Bwana aachilie utukufu mpya juu yako. Ninasikia kuomba juu ya watakatifu. Bwana, ninaomba, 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 ninaomba. Likumbuke kanisa lako la Kikatiti. Wakumbuke watakatifu wako Kikatiti. Wakumbuke watu wako Kikatiti Baba. Rebokose katarabos. Washikilie kwa mikono yako, washikilie kwa nguvu zako, washikilie kwa roho yako, asiweko atakayekosa siku ile. Oh my God. La raboseta. Naomba ile kiu ya ufalme ikaumbike ndani ya kanisa. Inaomba ile kiu ya Mungu ikaumbike ndani ya kanisa. Roho Bwana karibu juu yetu. Roho Bwana, kama ulivyokuja siku ya Pentekoste ukawavuvia wanafunzi, wakainuka jeshi la ajabu lililoitikisa Yerusalemu, lililotikisa dunia. Baba, inua kanisa, inua watu watakaotikisa, inua watu wenye wivu wako. Ndani yao wana wivu, ndani yao wana wivu wa Mungu. Wainue hao waswe Bwana. Inua watu wa kipekee hapa Bwana Yesu. Inua watu wa kipekee mahali hapa Bwana. Inua watu ambao ndani yao wamebeba maono yako makuu. Watu wenye ndoto za ufalme, wenye maono ya ufalme, watu ambao ndani yao wanasikia wivu wako ukiwatafuna. Lekarabasakatayas. Rekebosakata. Rabosakatapapa. Rabosakatata. Namuona Roho Bwana akilihudumia kanisa. Bwana anaaja na kanisa. Bwana anaaja na walioitwa kwa jina lake. Sheka baba baba. Rechechecheche.
Wasaidie watoto wako, lisaidie kanisa, imarisha magoti yao. Rakabobobobosh. Mpelekeni kwa huko nyuma mumsaidie. Hizo ni nguvu za giza. Rabasha kabarasoto. Rabasha karabaseta. Kwa jina la Yesu aliye hai. Jiachie kwa Bwana, mtu wa Mungu. Hebu sio mtazamaji. Jiachie kwa Bwana. Huu mkutano ni kwa ajili yako, ndio maana Mungu amekuleta. Rabasha kababarasata. Rabasha keteta. Lisaidie kanisa lako. Wasaidie watoto wako. Lisaidie kanisa lako. Wasaidie watoto wako Bwana. Kama ulikuwa umerudi nyuma, Bwana akushike mkono akurudishe kwenye kundi lake tena. Glory to Jesus. Makabobobo seketete rekebobo sokototo retete sakabobo. Utukufu wa Bwana na ukufunike. Neema ya Bwana na izidi juu yako. Neema ya Bwana na izidi juu yako. Bwana anawapenda walio wake. Baba, ruhusu utukufu wako. Ruhusu utukufu wako uinue hili jeshi. Ruhusu utukufu wako uinue hili jeshi. Wote tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Nasikia ndani yangu mzigo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wale walioitwa kwa jina la Bwana. Raborebaseta. Yesu, neema yako iwashike. Wako wengine wanapitia majaribu mazito, wanapitia mambo magumu. Baba, washike wasije wakachoka, washike wasije wakakata tamaa. Ulimwenguni kuna dhiki ulisema, lakini uliushinda ulimwengu kwa ajili yetu. Laka baba baba seto reke baba baba baba. Hebu sema, Bwana Yesu, neema yako inifunike, utukufu wako unifunike. Amsha nafsi yangu, amsha roho yangu kwa ajili yako. E Bwana, nikirimie neema ya kuvipiga vita vizuri vya imani, nikirimie neema ya kumaliza mwendo salama, nikirimie neema ya kuingia malango ya mbingu siku ile. Thank you Lord. Thank you Jesus. Lekabobo seketete shekebobobos. Thank you Lord. Thank you Jesus. Woo. Roho Bwana yuko juu yako. Namuona Roho Bwana akiwa juu ya watu. Wahudumu wakianguka huko wachukueni tu, watengeni katikati ya wengine. Sheka baba baroko seta. Reke bebe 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 sete. Makakore katika. Sio wote watakaoanguka na mapepo, wengine ni nguvu za Mungu tu zinawasaidia. Bwana anaja na kanisa lake. Bwana anaja na watu wake. Shaka bobo seta. Huu ni mkutano wa uamsho. Ni mkutano wa Bwana kukutana na walio wake. Ni mkutano wa Bwana kuinua jeshi lake. Whoosh. Rababababababa. Kesha kabababa. Sandes. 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 Rakababababaseka. Rekebababababasaka. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako.
Unajua wale wenye kiu ya kweli Mungu anawagusa. Kuna wengine wako tu ili mradi. Mungu yuko hapa. Jiachie kwa Bwana, Mungu ana haja na wewe. Jesus. Kaosa karabas. Rabasa karabas. Kwa jina la Yesu. Ewe pepo mwachie huyo dada. Toka juu yake. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Yes. Out in the name of Jesus. Roko sakatarabos. Rekesekete porobosa. Kerabos. Msogeze huyo dada. Kuna nguvu inamsumbua. Naona Bwana anataka kumfungua. Shaka babaraka sata. Rekesekete. Adimachie. Toka kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Yes. Fire on you in the name of Jesus. Fire on you in the name of Jesus. Yes. Go. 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 In the name of Jesus. Out. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Ninakuvua madaraka ndani yake. Ninakuvua madaraka ndani yake. Ndio, toa takataka zako. Toa uchafu wako ndani yake. Out in the name of Jesus. Rashakapaposeka. Thank you Lord. Sante Bwana Yesu. Shokorobosaka. Basi shusheni mikono yenu sasa. Wewe ambaye hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha, inua mkono wako. Kama Bwana amekuleta na hujaokoka, leo ni zamu yako. Ndio maana Bwana amekuleta katika uwanja huu. Kama uko mahali hapo na hujaokoka, na uko okoka jana, kama hujaokoka jana inatosha. Kama hujaokoka kabisa, inua mkono wako niombe na wewe. Bwana hajakuleta kwenye uwanja huu kwa bahati mbaya. Haleluya. Kama uko hapa ni mgonjwa, inua mkono wako. Nataka niombe na wagonjwa. Yeyote aliye mgonjwa. Wewe unayetaka kuokoka njoo. Naona kuna watu wanakuja, njoo. Asante. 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 Wapisheni waje. Asante. Wacha tuombe na hao wanaoingia kwenye ufalme wa Mungu, alafu tutaomba na wagonjwa. Njoo tu kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kama hujaokoka njoo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Uliyefika hapa mbele sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako iliyonileta katika uwanja huu. Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana kwa wokovu wako.
Asante Bwana kwa wokovu wako.
Asante Bwana kwa msamaha wako.
Asante Bwana kwa msamaha.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Nipe neema nisirudi nyuma, nipe kudumu katika wokovu wako, katika jina la Yesu, amen.
Nipe neema nisirudi nyuma, nipe kudumu katika wokovu wako, katika jina la Yesu. Amen.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa, nawaleta mbele zako, wape neema ya kudumu katika wokovu wako ulio mkuu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi wahudumu mnaweza mkawasaidia. Wewe unayeumwa sasa, inua mkono wako. Imani ni mkono wako wa kupokea. Amini kabisa kwamba Mungu anaenda kuondoa lile tatizo ulilonalo. Amini kabisa. Sio kesho, ni sasa hivi. Amini kabisa. Popote ambapo pana maumivu, ndani ya dakika chache utaona hayo maumivu tena. Sema Bwana Yesu asante. Wewe uliyeinua mkono sema Bwana Yesu asante kwa uponyaji wako ulioko juu yangu, ninaupokea kwa imani katika jina la Yesu. Ngoja niombe na wewe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante maana uponyaji wetu tuliupokea zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ninaamuru uponyaji juu ya watu hawa Katika jina la Yesu Kristo, roho ya uponyaji, Roho Mtakatifu funika afya zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu ninaamuru ya maumivu toka ndani ya huyo mtu. Kwa jina la Yesu naamuru hiyo roho ya mateso toka ndani ya huyo mtu, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kifua, toka kwenye mgongo, toka kwenye macho, toka kila mahali kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatakasa mwili wako kwa damu ya Yesu. Kama ni ugonjwa wa sukari, toka ndani yake. Pepo la sukari toka, pepo la kifafa toka katika jina la Yesu, toka. Huyo mpeleka upande hapo, mumhudumie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za kisa, toka kwenye huo mgongo, toka kwenye huo mguu, toka kwa jina la Yesu, toka. Mbebe huyo, peleka upande huo. Hayo ni mapepo. Kwa jina la Yesu aliye hai, toka, toka ndani yao, toka ndani yao. Enyi nguvu za kisa, achilia watu hawa kwa jina la Yesu, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Pepo la kichawi, uchawi uliologo nao kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushinda shetani kwenye miili ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wafunika kwa neema ya uponyaji. Wabebeni, watoeni huko, wapelekeni kwa wahudumu upande wao wahudumie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Katika jina la Yesu. Na wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu. Kama uko nyumbani kwako, pokea uponyaji. Kama uko mahali pengine popote, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Neema ya uponyaji inayotembea kwenye uwanja huu na iwe juu yako sasa. Funguka uwe huru sasa katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Sasa ninaomba unisikilize. Wewe uliyekuwa unaumwa, angalia kile kilichokuwa kinauma. Kama ni mgongo, kama ni kagua maumivu yako. Unajua Yesu alimwambia yule mtu, jitwike godoro uende. Usipofanya kitendo cha imani huwezi jua kile Mungu amefanya. Wangapi yale maumivu waliokuwa nayo hayapo? Kama hayapo, punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Jamani, karibu wote. Bwana amewaponya. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Muongezee Bwana Yesu makofi wa mama, vigelegele wa baba, miluzi kwa Bwana. Hayo makofi hayatoshi, hayatoshi kwa Bwana. Bwana asifiwe. Asante kwenye vyombo. Basi naomba wale watu wanaookoka, kuna wengine wanatokea sehemu za mbali na tuna watumishi hapa mbalimbali. Kwa hiyo nyie ambao mnasimamia watu wanaokoka, naomba mtawauliza wanatokea wapi, maana tuna watumishi kwenye umoja wetu hapo wanatokea sehemu mbalimbali, Samaria wapi. Kwa hiyo hao wanaokoka waulizeni ili tuwakabidhi kwa baadhi ya watumishi. Bwana asifiwe. Karibu tena kesho. Naomba ambao hujatoa sadaka, unaweza ukashika sadaka yako nikuombee. Wewe ambao ulichelewa kuja, ambao hujatoa sadaka, unaweza ukashika sadaka yako nikuombee.